Union katika mwaka 2022/23 imejitahidi kuongeza mapato yake kutokana na vyanzo vifuatavyo. Imejitahidi kuongeza mapato yake kutokana na vyanzo vifuatavyo. Moja, ushuru wa mazao. Mazao hayo ni nini? Pamba, dengu, choroko. Pili, kodi za magari. Tatu, kodi za nyumba za kuishi. Nne, kodi za upangishaji minara. Tano, kodi ya upangishaji jengo la makao makuu. Tunaendelea. Yafuatayo ni mapato ya ushuru wa pamba na mazao mwaka 2022/23. Ushuru wa mazao mwaka 2022/23, pamba kulikuwa na kilogramu 1 2 3 milioni 18,951,944 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 301,231,104. Dengu hapakuwa na dengu mwaka huo, choroko hapakuwa na choroko. Jumla ya ushuru ilikuwa ni milioni 303,231,104. Ongezeko kutokana na ushuru uliopita maana yake ni milioni 120,231,104 kutoka kwenye ushuru wa mwaka jana. Hilo ongezeko linatoka kwenye ushuru wa mwaka jana ambao ulikuwa milioni 183 kwa mwaka huo. Kodi za magari kuna shilingi milioni 729,975,120 kutoka ushuru wa mwaka jana wa milioni 600 mwaka 2021/22. Kodi ya nyumba za kuishi milioni 73,320 kutoka milioni 73,254,500 mwaka 2021/22. Minara milioni 19,930,108. Jumla ya mapato ni Tanzania shillings bilioni 1,126,456,332. Uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, Union inayo maeneo yaliyo wazi ikiwemo eneo lililozungushiwa ukuta iliyopo Ndala na eneo lililo wazi Mwasere. Hivyo tupo kwenye mazungumzo na mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga kufanya uwekezaji wa soko na vibanda vya biashara eneo la Ndala pamoja na kujenga ukumbi mkubwa wa mikutano na hosteli eneo la Mwasere. Kuendeleza shamba la Kisuke kwa kuweka mizinga ya nyuki na kilimo cha mazao mbalimbali. Madeni ya chama.
Kila mtu huwa na usiri wake na udhaifu wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, Union imekuwa ikikabiliwa na madeni mbalimbali, hivyo kupelekea kiasi kinachopatikana kutumika kupunguza kulipa madeni hayo. Moja, deni la benki ya TIB. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, kutokana na mkutano mkuu wa kawaida uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 8 2022 na kugawana deni hilo la shilingi bilioni 15,855,163 885 milioni 163,090 kwa vyama vitatu Shireku, Simpu, MBCU. Hata hivyo, deni hilo lilijadiliwa na kufikiwa makubaliano kwenye mkutano mkuu wa kawaida wa Union uliofanyika mwezi wa 8 2022. Wajumbe wa mkutano mkuu wa kawaida wamepitisha kwenye taarifa na mijadala mbalimbali iliyokuwa ikifanyika kutafuta ukweli kuhusu deni hili. Kupitia barua toka Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania yenye kumbu namba LA 3/69/01/43 ya tarehe 1 mwezi wa 6 2022 iliazimia deni la msingi ni Tanzania shillings bilioni 11 milioni 659 laki 781 elfu 808 ukiondoa riba na adhabu. Ustawi wa watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, bodi ya Union kwa mwaka 22/23 imefanikiwa kuongeza asilimia 25 ya mishahara kwa watumishi 45 ili kuleta ufanisi katika eneo la kazi. Lakini pia bodi hii inaendelea na kuboresha muundo wa utumishi na kihasibu kwa njia ya kielektroniki ili kuboresha zaidi namna ya utunzaji wa kumbukumbu kwa njia ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, kwa mwaka 2022/23 Union inafanya yafuatayo kwenye vyama vyake. Union imehuisha daftari la wanachama wake na kuhuisha takwimu.
Vyama vimepatiwa elimu na semina mbalimbali pamoja na kupatiwa miongozo 11 ili kuhakikisha kila chama kinapata hati safi. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, Union imefanikiwa kupata hati miliki ya mali zake zilizorejeshwa na Tume ya Waziri Mkuu. Napenda kuwataarifu wajumbe wa mkutano mkuu wa Union. Union imepata hati ya ghala lililopo Kurasini pamoja na nyumba iliyoko Ilala. Bodi hii tangu imeingia madarakani 2021 hadi leo 2023, moja ya mafanikio ni kupatikana hati hizo. Union imefanikiwa kurejesha mali zenye thamani ya shilingi bilioni 6 na milioni 500. Hilo ghala na nyumba ndiyo thamani zake hizo. Maeneo mapya, malengo mapya. Hapo nafikiri tujishangilie. Na nadhani mmenielewa jumbe. Sikusema mtushangilie, nimesema tujishangilie kwa sababu tukifanya sisi mnafanya nyinyi. Naomba tujishangilie. Malengo mapya. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, Union ina malengo yafuatayo kwa mwaka 23-24. Kupangisha jengo la makao makuu kwa ajili ya chuo cha serikali za mitaa TAMISEMI Hombolo Dodoma kwa thamani ya shilingi milioni 95 kwa mwaka. Pili, kufufua jineri ya Mhunze pamoja na kusimika mashine ya kukoboa dengu kanda ya Solwa na kuhamisha lathe machine toka Uzogoro kwenda Solwa. Hivyo naomba wajumbe wa mkutano mkuu muweze kubariki malengo haya mapya ili Union iweze kuongeza mapato. Naomba kurudia. Hivyo nawaomba wajumbe wa mkutano mkuu muweze kubariki malengo haya mapya ili Union iweze kuongeza mapato, kipato. Mrajisi akachukua kalamu yake kwamba 22-23 fufue ile oil mill. Hebu tumshangilie mrajisi hapa. Ndugu wajumbe, oil mill hiyo itafufuliwa kwa pesa ya ndani. Hakuna mkopo, pesa ipo.
Lakini kuna jambo la pili, union hii haiwezi katembea kama haujafanyika mpango mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba madeni iliyonayo union hii yanaondolewa. Sasa yanaweza yasiondolewe kama serikali inaweza kaona busara ni kuyaacha kama yalivyo, lakini serikali ina uwezo wa kutoa mitaji, na bahati nzuri katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tumejielekeza kuhakikisha kwamba vyama vikuu vilivyokuwa majiant vinafufuliwa kwa kuhakikisha kwamba vinasaidiwa mitaji. Tumeshuhudia Nyanza imepewa mtaji, tumeshuhudia BCU imepewa mtaji na vyama vingine. Ni jukumu letu sote pamoja, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilichokoza kwamba ni lini sasa mpango utafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama kikuu cha ushirika na chenyewe cha SHIRECU kinashikwa mkono.